Imani, kwa imani. Haleluya sana. Jina langu naitwa Baraka Amos Petro. Ukimalizia la mwisho Makala, mwenyeji wa Singida. Ya, niko ni mwaka wa tatu. Nipende kushukuru uongozi wa kanisa, baba mwenyekiti na kamati kuu yako. Zaidi ni mshukuru mchungaji pia aliyenipa hii nafasi. Kwa kweli ninamtukuza Mungu sana. Sikutegemea kabisa, lakini ninamwinua Mungu kwa hichi alichonipa siku ya leo. Haleluya. Wakati unaendelea kufungua kitabu cha Danieli 9, ufungue tu kitabu cha Danieli 9 alafu utulie hapo. Zaidi sana Mungu amenipa neema ya kuwa mratibu wa maombi kwa hapa pamoja na chaplaincy ya Dodoma, kwa maana ya USCF Chuo Kikuu cha Dodoma. Hapa hapa pia nipenyeze na tangazo langu. Ratiba zinaendelea saa 11 tunakutana Forest. Haleluya. Ratiba zinaendelea kama kawaida, saa 11 tunakutana Forest jioni ya leo. Sio tu leo, siku zote, yaani kuanzia hapa hivi mpaka utakapotoka UDOM, saa 11 jioni Forest. Mwaka wa kwanza utamtafuta partner wako, mwambie akupeleke Forest wapi zilipo. Saa 11 jioni tutakuwa pale. Amen. Haleluya. Sasa kitabu hicho cha Danieli ulichofungua taratibu, tulia, hata usihangaike, usipate shida. Tunaenda kuzungumza kidogo kwa habari ya nini sasa tufanye pale inapofikia tumekutana na jambo jipya. Yaani wewe umekutana na jambo jipya, nini sasa ufanye? Mimi nimekutana na jambo jipya, nini nifanye? Basi nitumie Kiswahili cha kileo, tunaita majambo kwa maana mengi. Haleluya. Kwa maana ya kwamba jambo linaweza likawa fikra mpya, wazo jipya limekuja, wazo la kibiashara limekuja, jambo linaweza ikawa hatua nyingine au level nyingine. Yes, ulikuwa advance, sasa umeshaingia university, ni jambo lingine kabisa, ni jipya kwako. Unaingia kwenye relationship, ni jambo lingine jipya kwako. Umepata mwaliko mahali, ni jambo jipya kwako. Kitu ambacho nataka tukitazame hapa ni kwamba we are a spirit. We have to live as a spirit. We are human being by body, but we are made up of spirit. So, sisi ni roho. Kwa hiyo maisha kwangu mimi natakiwa kuishi kwa kutegemea roho na sio mwili. The time utakapoanza kabisa kuparticipate effectively as a spirit, mwili hauna kitu. Live as a spiritual being, not a human being. A human being ending point yake udongoni. Spiritual being has an endless life. Do you hear me? Hallelujah. Hallelujah. Maana yangu ni nini? Kwa hiyo tunapokutana na jambo jipya tusiende kibinadamu. Tunapokutana na hali mpya tusiende kibinadamu. Yes, umekutana na huzuni, usiende kibinadamu, kimwili, usiende kimwili. You are not a human being. You are a spiritual being made by God. Hallelujah. Kwa hiyo nimekutana na ugonjwa ni kitu kingine, sitakiwi kwenda kwa kimwili, sitakiwi kwenda kwa kimwili. Unaenda kuanza biashara, yes. Jambo moja nina siku nilikuwa sifahamu. Siku ambapo nilikuja kufahamu nililia sana. Wangapi wamewahi kufanya biashara inayohusiana na chakula? Alafu unaagiza mzigo, mzigo unafika, unaanza kuonja. Raise up your hand please. Najua wengi tu, tusikatae.
Nataka nikuonyeshe kitu kizuri leo. Time unachukua chakula ndio ni biashara. Before hujafanya chochote unaonja. No, you are not a human being. Wewe sio wa mwilini, wewe ni wa rohoni. Usiende kiroho, usiende kiroho. Sikuzuii kuonja, no. Sikuzuii kuonja. Before kuonja, what you did. Hallelujah. Kwa hiyo nilipogundua hapa, nikajua kwamba watu wengi tunachezea biashara zetu mwanzoni kabisa, tunaiaccommodate kwenye maisha yetu badala ya kuaccommodate Mungu kwanza. Haleluya. Sasa nini kitokee? Biblia inasemaje? Kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Katika kitabu cha Timotheo waraka ule wa kwanza mstari wa mlango wa pili na wa kwanza, mstari wa kwanza. Kabla ya mambo yote dua, sala, maombezi na shukrani. Haleluya. Dua ni nini? Dua ni zile wishes, vile unavyotamani, kile unachokitarajia kwenye hicho, kwenye huo msimu mpya, kwenye hilo jambo jipya, kwenye hiyo relation uliyokutana nayo. Ninapozungumza relation, ondoa mindset kwamba relationship ninapozungumza ninazungumza ya mpenzi, mtu na mpenzi. No, relationship even a friendship. Rafiki anaweza akakuharibu wewe kuliko hata mpenzi wako. Ninapozungumza relationship, ninamaanisha relationship serious. Hata mtu ambaye unashirikiana naye kwenye biashara, unashirikiana naye kwenye kusoma, anaweza kukuharibu kabisa kila kitu ukaisha. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya relationship, ninazungumza mahusiano general, not a specific. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, dua, wishes, matarajio, unatarajia nini? Ndio unachokipeleka kwa Mungu kabla ya mambo yote. Kwa kabla hujaanza kuonja ile kuona kwamba yeye hii inastahili, peleka dua kwa Mungu. Kitu cha pili, sala. Sala ni ibada. Haleluya. Kabla ya jambo lolote fanya nini? Ibada. Yes, mwabudu Mungu, mpe Mungu nafasi. Unapofanya ibada unampa Mungu nafasi kwenye moyo wako, unampa Mungu nafasi kutawala mawazo yako ili akudirect ni kitu gani cha kufanya. Haleluya. Jambo la nne, maombezi. Maombezi. Mtafute mtu akuombee. Mtafute mtu akuombee unayemwamini, mtafute mtu akuombee ili akuimarishe. Lakini sio tu kwamba akuimarishe, kesho na siku zijazo utakapokutana na changamoto unakumbuka kuna mtu nilimuomba tukashirikiana naye kwenye maombezi, atakuimarisha tena kwa wakati mwingine ambao utakuwa unapita kwenye changamoto. Jambo la nne, shukrani. Kwa nini shukrani? Unamtukuza Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa hichi nilichokipata, ninakushukuru kwa majira yaliyopita, ninakushukuru kwa mawazo yale ya chini niliyokuwa nayo saa kipindi kile. Sasa nina wazo jipya kubwa, nina maono makubwa zaidi ya mbele. Haleluya, haleluya. Sio kama tunaelewana. Sasa kwenye kitabu cha Danieli leo kinaanza kutuambia nini tufanye. Danieli 9. Danieli 9. Danieli 9. Yes, Danieli 9. Danieli 9 nikianzia mstari, nisome tu kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Mstari wa 3, msisitizo hapo. Mstari wa 3. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwake, kutaka kwa maombi, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Sitaki kuendelea mbele. Mbele aliendelea kuomba toba. Kitu ninachotaka uelewe hapa ni kitu cha kwanza. Leo nitafundisha mambo mawili tu. Kitu cha kwanza, tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Tafuta uso wa Mungu.
Ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 6 mistari ile ya mwanzoni pale kuanzia mstari wa kwanza, kuna mstari mmoja Isaya anasema, ole wangu mimi. Anagundua kitu kipya ambacho hakikuwepo mwanzoni. Alipoona malaika, akaona malaika wanaimba mtakatifu, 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 mtakatifu. Wale malaika walikuwa hawawezekani, lakini ni siku gani alianza hivyo? Liliambatana na majira. Huyu naye jamaa anatuambiaje? Mwaka wa kwanza Isaya naye alisemaje? Alipokufa mfalme wa Uzia, alimuona Bwana. Alimuonaje Bwana wakati mwanzo alikuwa anaendelea kumtumikia Mungu na alikuwa anahubiri mbele za watu? Alimuonaje Bwana? Majira mapya yakifunguka, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo Isaya naye akasimama akasemaje? Na nilikuwa sijui kwamba mimi kumbe ni mwenye dhambi, ninaketi, ni mwenye midomo michafu na ninaketi mbele ya watu wenye midomo michafu. Danieli anatukumbusha alimwelekezea Bwana uso. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Kwa nini? Umepata jambo jipya, umepata wazo jipya. Unajua nasisitizia sana kwenye eneo la wazo jipya kwa sababu najua wazo ndilo linaloumba kila kitu. Dhambi inaanzia kwenye kuwaza. Uimara unaanzia kwenye kuwaza. Imani inaanza kujengwa kwenye kuwaza. Kwa hiyo Danieli wakati ametulia, akasoma akasoma akasoma, kuna jambo alikuwa alijui, alipolijua likawa ni jipya kwake. Akasema, ole wangu mimi, ngoja nigeuke mbele za Bwana, nimwelekezee uso Bwana, nikutafute wewe Mungu ili unisaidie. Akaungama pale mbele, akaomba toba, akaomba rehema, akaomba toba, akaomba rehema, ili kupatana na Mungu, ili kurejesha uhusiano, ili kupata nafasi ya kumkaribia Mungu. Kwa nini alikuwa anatafuta nafasi ya kumkaribia Mungu? Au kwa nini alikuwa anatafuta nafasi ya kukaa karibu na Mungu? Ili nini kitokee? Cha kwanza, nakuonyesha kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza alichokuwa anatafuta, apate nafasi ya kujenga mahusiano na Mungu, apate nafasi ya kujenga ukaribu na Mungu. Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Alichokuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta kumkaribia Mungu ili Mungu amkaribie, wasemezane naye. Wakishasemezana naye apate kitu ambacho alikuwa anakitarajia, apate maelekezo ya namna gani ya kutembea. Ndiyo tumekaa utumwani miaka 70. Sasa nini kitokee Mungu? Nini kitokee Bwana Yesu? Nini kitokee mbele yetu? Tunahitaji utuambie. Kitabu cha Ezekieli kile, Ezekieli aliambiwaje? Kabla mambo yote, Ezekieli alipopata kufunuliwa na Roho Mtakatifu, akaambiwa kula nikupacho. Amen. Alipoambiwa kula nikupacho, kitu kilichokuwa kinamaanishwa pale ni nini? Apokee, apokee neno, apokee neno. Na akampa angalizo, akamwambiaje? Unapoendelea mbele kuna watu wenye mioyo migumu kuliko wewe, kuna nge, kuna simba, kuna aina, kila aina ya magumu utakutana nao, kila aina ya uchungu utakutana nao, kila aina ya vita utakutana nao. Kuna watu vita inakuja kuinuka pale tu, amepata wazo hata la kufanyeje. Sasa nimepata wazo hapa, nifanye kagenge fulani, nianze kuuza biashara. Muda tu anawaza hivyo, vita inaingia kazini, vita inaingia kazini. Siku ya kwanza mimi nilimwambiaga rafiki yangu mmoja, Bwana, nilikaa sana nikamwomba Mungu, nilikaa sana nikafikiria sana. Nilikuwa nafikiria sana kwa habari ya Tanzania kwenye eneo la nishati, umeme. Nikamwambia, nikadhamiria moyoni mwangu, Mungu nisaidie nije kuwekeza kwenye umeme. Tanzania tunahitaji umeme. Nilipomwambia rafiki yangu, yeye anasoma masuala ya uchumi, economics, accounting, yuko Mbeya. Akaniambiaje, Baraka, kitu ambacho ukijui ni hichi hapa. Time tu nimepata hilo wazo nilipomshirikisha. Nchi yetu ya Tanzania polisi zake hairuhusu mzawa yeyote kuwekeza kwenye umeme. Niliwaza. Nikaona uchungu kweli mimi. Nilikaa nikafikiria nikasema, hichi kitu bwana kinawezekanaje? Nikawaza wanachokisema ni nini? Umeme wote utaingizwa wapi? TANESCO. Kwa hiyo Mzawa hatakiwi kuwekeza mbele. Nikawaza hii nchi kweli ndio tunaenda hivi. Haleluya. Maana yake nini? Ninachokwambia ni hapa. Muda tu utakapohimiza, utakapopata wazo jipya, utakapopata imani mpya ya kusonga mbele, utakapopata imani mpya ya majira mapya ya kukupush kupata matokeo makubwa zaidi, utakapoanza tu kuwaza kwamba I say mwaka huu nataka nipate A zote kwenye masomo yangu, ndipo changamoto zinapoanza. Naanza kuumwa, kiu ya kusoma inapotea na nini. Sasa leo tuko mbele za Bwana, tunautafuta uso wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa jambo la pili kwenye hilo, kwa nini tunautafuta uso wa Mungu? Kwa nini unautafuta uso wa Mungu? Ili kupata kibali, ili kupata kibali, ili kupata nini? Kibali. Tunamkabidhi Mungu usikivu, tunamkabidhi Mungu mioyo yetu, tunamwamini Mungu ili atupe kibali, ili atukubali. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtumishi aliyeimba tumekubalika, hakukosea. Ni kweli tumekubalika. Kwa nini tumekubalika? Tuna uso wa Mungu. Mungu yuko mbele yetu. Pale Musa alipoambiweje, nendeni sasa kwa sababu mmenikosea, ondokeni, ila nitawapa tu malaika wa kufaidi wa kuwalinda. Mungu aliwakataa, alikuwa anafanya tu kama vile nini, kama kujitetea vile kwamba nitawapa malaika atawalindeni. Mungu alishawakataa, akasema Mungu haiwezekani, malaika si kitu mbele yetu. Malaika ni mtumishi wetu ndio, lakini si kitu mbele yetu. Malaika hatupeleki popote, hatutaweza kuiona mbingu kwa kutetea malaika. Tunachokitaka ni uso wako Mungu, tunachokitaka ni uso wako. Akalia akasemaje? Kama Mungu wewe na sisi, kama wewe na sisi, hatutoki hapa. Malaika hatoshi. Kama utaenda na sisi, uso wako usipotangulia mbele yetu, hatutoenda, hatutoki hapa. Maana yake nini? Mungu hakubali. Haleluya, haleluya. Yes, ninaelekea kumaliza hapa dakika chache tu, watumishi wa Mungu. Sasa hapo nilizungumza kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, fanya agano jipya na Mungu. Fanya agano jipya na Mungu. Pia unaweza ukafanya agano jipya na mtu. Ninachomaanisha nini? Mtu unapotaka kushirikiana naye, make limitations. Make limitations, okay? Kwa nini nasema make limitations? Unapoweka agano na mtu, unaweka mipaka. Hatutakiwi kuvuka hapa. Full stop. Kama ni biashara, yes, we are contract. Tuna sign contract, tunaweka hapa. Kama ni urafiki, ndio tunaweka mpaka hapa, hatuvuki. Fanya agano. Agano la aina gani? Agano la amani, la kukulinda, la kukufanikisha. Unaweza ukamaccommodate mtu kama rafiki kwenye maisha yako, alafu akasimama yeye kama msimamizi wako. Kosa kubwa kwenye maisha. Haleluya, kosa kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo unachotakiwa nini? Weka agano. Agano litakulinda, agano litakutetea, litakuwekea mipaka. Sio tu kwamba litakuwekea mpaka kwa ulimwengu wa roho, mpaka kisheria, kidunia, kikawaida. Neno ndio linafanya kila kitu. Maandiko yanafika tu ile kuthibitisha. Basi mkishaweka agano, hata kwa kuzungumza, kwa kusema maana tunaishia hapa, neno litasimama. Haleluya, haleluya. Sasa tukisoma kidogo, tukipitia kwa habari ya Mwanzo 28, Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Let me paraphrase. Mimi ngoja tu nizungumze kwa ufupi. Ninamzungumza habari ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo kilichotokea nini? Ametoka nyumbani kwao, amefika mahali. Alipofika panaitwa Luzu. Alipofika akalala, akaota ndoto. Akazungumza na Mungu katika ndoto, akazungumza vizuri na Mungu, yuko usingizini. Alipoamka aliogopa sana, akasemaje? Mahali hapa panatisha kama nini? Hakuishia kusema tu panatisha akaondoka. No, alisemaje? Mahakika hapa ni lango la mbinguni, kwa sababu aliona malaika wanatoka hapo. Bwana kweli, nikuulize swali. Nafahamu Nafahamu watu wengi tunaelewa nini kilitokea pale. Lile ni eneo ambalo aliwahi kupita babu yake Ibrahimu na akaweka madhabahu ya Mungu wa mbinguni pale. Kwa hiyo alipofika pale, it was very easy. Agano la amani la Ibrahimu lilimtetea Yakobo. Bado na Yakobo akafanyaje? Akatulia, akaweka jiwe, akapaka mafuta, akasema na hili jiwe ninaliweka hapa, ninalisimamisha hapa, liwe madhabahu ya Mungu. Baada ya kutamka hiyo sentensi, kilichofuata nini? Baada ya kutamka hiyo sentensi, kilichofuata nini? Haya, tusome sasa huo mstari, tutasoma tusome ili tuelewane vizuri, ili tuelewane vizuri. 28 kuanzia mstari wa 16 inazungumza kwa habari ya Yakobo baada ya kuamka usingizi. Nasoma wa kwanza wa 18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli. Haleluya! Nataka nikuulize swali kwenye hilo agano jipya unalofanya kwenye huu mwaka, kwenye huu msimu, Mungu amekupa ahadi ipi? Amekutambulisha kama nani kwenye maisha yako? Amejitambulisha kama nani kwenye maisha yako? Amekupa jina lipi? Yeye amejitambulisha kwa jina lipi? Kwamba ni Mungu anayekuokoa, ni Mungu anayekufanikisha, ni Mungu anayekulinda, ni Mungu anayekutetea, au amejiita jina lipi? Amejitambulisha kama nani kwako? Ni jambo la muhimu sana. Tumalizie mstari wetu wa 19. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Fungu la kumi lilianzia hapa, japo Ibrahimu naye alitoa kwa title, lilianzia hapa. Ibrahimu naye alitoa mwanzo. Sasa ninachotaka nizungumze nini? Akasemaje? Ikiwa Mungu ambaye nimemwekea agano na yeye, ambalo ile agano nimeliweka na yeye, atanilinda. Agano lina tabia ya kukulinda. Haleluya. Yesu ulitoka kule, ulifaulu ndio, lakini changamoto utakayokutana huko ni tofauti na ya kule. Maisha utakayokutana na huku ni tofauti na ya kule. Yakobo wakati anaishi kwa babake na mamake alikuwa anaenjoy maisha, lakini alipokuwa anaenda kwenye ile njia na kule alikokuwa anaenda, hapa juu ni mahali pengine pageni, ni mazingira mengine tofauti kabisa. Hajui chochote, hana chakula, hana pakula, hana cha kuvaa, hana chochote. Alichoweka na Mungu ni nini? Aliweka agano, ile agano limlinde ulinzi. Aliweka cha kwanza, cha pili, chakula, akufanikisha kwenye kile unachokihitaji. Chakula kwenye kile unachokihitaji. Mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo chakula kimesimama kama needs, unachokihitaji kwa Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, naamini mmenielewa, naamini mmenielewa. Na nguo nivae. Jambo la mwisho alimalizia, nikirudi kwa baba yangu kwa amani. Aliondoka nyumbani, hawako sawa. Aliondoka nyumbani, kakake anataka kumuua. Aliondoka nyumbani kwa kukimbia upanga. Aliondoka nyumbani kwa kudanganya. Haleluya! Kwa ombi lake ilikuwaje? Nikirudi nyumbani kwa amani. Ehe, leo wamesoma kwenye somo la kwanza mlango wa 32 hichi kitabu cha Mwanzo, anasemaje? Wakati anaenda anarudi sasa nyumbani, anarudi sasa nyumbani, akafika kwenye mto mmoja hivi akatulia pembeni, akasema ngoja sasa niwavushe. Akawavusha wote, wake zake wawili, watoto, wajakazi, mifugo yote aliyokuwa nayo akavusha. Alafu akarudi ng'ambo usiku peke yake, ametulia. Tafuta uso, tafuta uso basically peke yako kwa siri. Tafuta uso basically peke yako kwa siri, ili Mungu akusemeshe private, akwambie nini kinachotakiwa Kufanyika. Nini kinakupasa kufanya? Kwenye Matendo ya Mitume, pamoja na kwamba walikuwa wengi, Sauli peke yake ndiye aliyetokewa na Mungu. Sauli peke yake ndiye aliyetokewa na Mungu. Pamoja na kwamba walikuwa kikundi kubwa, Sauli peke yake ndiye aliyetokewa na Mungu, na ndiye aliyepewa maelekezo. Maana Biblia inasemaje? Baada ya kutokea huyo upofu na nini, alipoamka akasikia sauti, akaambiwa mpeleke mahali fulani kwa mtu mmoja, atamwambia yampasayo kutenda. Haleluya, haleluya. Ninachomaanisha nini? Tulia na Mungu, kaa kimya peke yako, alafu Mungu atakusikia, Mungu atakusemesha, Mungu atakusemesha. Lile agano ambalo aliweka mwanzo, wakati anarudi anarudi anarudi, alipofika pale akakutana na Mungu tena uso kwa uso. Tafute uso wa Mungu, pray kwenye utulivu. Unapofanya agano na Mungu, akupe maelekezo sahihi ya kufanya agano la amani. Baada ya hapo nini kilitokea? Kaka yake alikuja kumlaki, akamfurahia, wakaenjoy. Aliyeamua kumuua walifurahi pamoja. Agano lina tabia ya kukulinda. Agano lina tabia ya kutengeneza amani mbele yako. Sasa nadhani nimekupitisha kiufupi, briefly. Jambo ambalo nataka niguse lingine ni agano halifanyiki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua yule jamaa asingemimina mafuta pale, agano lilikuwa ni gumu sana. Mafuta ilikuwa ni sadaka. Hakuishia tu pale, akasemaje? Katika kila utakachonipa nitafanyaje? Nitatoa sehemu ya kumi. Nadhiri, alimpa Mungu nadhiri, sadaka. Sadaka. Na Mungu anasemaje? Nalitazama neno lako nipate kulitimiza. Anatazama ahadi ya agano apate kuithibitisha. Haleluya. Haleluya. Sasa unafanya agano na mtu wa kawaida tu, rafiki yako wa karibu. Maeneo haya muda. Haleluya. Haleluya. Kwa kwenye eneo la muda, muda ni sadaka inayokamilika. Muda ni sadaka inayotosha. Unapompa mtu muda, unampa sadaka ili na yeye atakupa baadaye, atajua kwamba huyu mtu anajitoa, nimempa muda wangu, atajitoa. By limit, nilikupa muda wangu ukauchezea, I don't have anymore. Nilikupa muda wangu ukautumia effectively, I respect you. Haleluya. Jambo la pili, mali. Mali kile unachomiliki. Afu jambo la tatu nataka nizungumze kwa fupi kidogo, chakula. Sema chakula. Sema chakula. Mmekutana cafeteria kwa mara ya kwanza na kununulia chakula. You never know. Agano complete. Sio lazima usikie maneno. Sadaka inafanya agano. Haleluya. Maana yake ni nini? Chakula ni sadaka kamili na ni sadaka iliyoingia moja kwa moja mpaka kwenye mwili wa mtu. Mwili ni nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakabidhi hekalu lako kwenye kile ulichokiambatanisha. Liitie jina la Bwana, tafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo sisemi kwamba kununuliwa chakula ni vibaya, ni vizuri na ni njia rahisi sana ya kuweka agano na mtu kwenye kile unachokitaka. Unataka mfanikiwe, mfanye biashara pamoja, akusikilize. Make it kwa kuliitia jina la Bwana kwenye kile chakula. Haleluya. Jambo la mwisho ukisoma kwenye kile kitabu cha Mika mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, inazungumzia kwa habari ya kitu kimoja hivi. Mawazo yalifanyika kwenye madhabahu moja inayoitwa kitanda kwa njia ya ndoto. Nakufundisha hili agano ili ulielewe vizuri zaidi. Agano la mawazo. Wamewaza mabaya kitandani mwao, na walipoamka asubuhi wamefanya, kwa sababu ndio yaliyopo kwenye uwezo wao. Ndani ya kitanda unawaza nini? Kwenye kitanda chako unaota nini? Kwenye kitanda chako unapotulia unafikiri nini? Asilimia zaidi ya 50 ya mtu maisha yake yapo kitandani. Zaidi ya 50 yapo kitandani. Hayo mengine ndio tuna. So what? Maagano mengi yanafanyika.
Uliota umeugua ukiwa kitandani, usikute uliota unafanya uovu kitandani, ulipoamka lile wazo likaingia ndani yako likaanza kufanya kazi. Ni agano tayari, ni agano limefanyika kwa njia ya ndoto. So what? Tunautafuta uso wa Mungu kwa njia moja. Waebrania 9, Waebrania 9, Waebrania 9 ya Waebrania 9 mstari wa 11 mpaka 22. Ukisoma hapa utapata kila kitu. Kwa hiyo ni nini? Kwa hiyo ni nini? Ni kweli semesta iliyopita na miaka iliyopita nilikuwa nasemaje? Mungu, hata nipate C peke yake. Shut up your mouth. This moment hatuendi na C. Fanya agano jipya na Mungu. Ndiyo hiyo C iliandikwa, na huenda ni kweli ulipata ile ile C, ndio iliandikwa. So now nini unasema? Unaweka agano lipi? Ni kweli ulikutana na changamoto ukamwomba basi Mungu rehema zako ni rehema hata nipate C tu. Ukamwomba Mungu, Mungu angalau hata nifike chuo tu. Yes, umeshafika chuo, fanya agano jipya la nguvu zaidi. Nakwambia tu baadhi ya mambo ambayo ni very effective. Tukiingia mbele za Mungu kwa maombi dakika chache hizi hapa, tuende mbele za Bwana. Wakati tunaendelea kujiandaa, watu wa praise, mkiwa mnasogea, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania mlango ule wa 9, Hebrews, Waebrania mlango wa 9, tunasoma chap chap, tunasoma chap chap, alafu yes, Biblia inasema kuanzia mstari wa 11. Mimi sitaki sana ni baki na mstari wa 11. Ukipata muda kaa hapo, soma ule mstari wa 11. Sasa nasoma mstari wa 11, then tutaruka kuangalia mistari mingine. Lakini Kristo akisha kuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, na hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana isiyo ya ulimwengu huu. Mwanzo nilikwambia kwamba we are spirit, we have to live as a spirit. Kitabu cha Waebrania 9:11 kinatuambia hivi: Yesu alipokuja, alikuja akafanya agano la mema. Agano la mema halikufanywa kwa mikono. Biblia ndivyo inavyosema, agano la mema. Na kwenye Biblia kuna mahali imeandikaje? Mema yote yanatoka kwa Mungu, hakuna jema analokupa adui. It's okay. Freemason.